Ndugu zangu sikizeni, hebu kaeni usoni, na jambo kwa makini nataka kuambia. Naomba kaeni mbele, wala sitaki kelele, munisikize vile vile yale nitaongea. Serikali Tanzania sasa imeshadhamiria kupitia Mama Samia, mama aliyetwambia kwamba tuhesabiane wenye ndoa na wajane, walemavu waonekane na mifugo yetu pia, pamoja na nyumba zetu, hususana kila kitu kwa mafanikio yetu. Je, vipi mmeelewa?
Kasimu, acha utoto, usinipe changamoto, anza kuhesabu viroboto, idadi utaijua.
Hivyo ninavyokuona tunataka kukerana, hili jambo la maana, kwa nini walichukia?
Mbona wanishughulisha, wanipiga kelele, kipi unohamasisha kukaja mwana kele, kipi utanemesha, hebu niache nilale, sasa ni kitu gani bado sijakielewa.
Kwa hili lenye hesabu walianzia mababu, limo katika vitabu hadi kwenye Biblia.
Ndugu
Mitume yehesabiwa na ndege na nyama pia, faida kwa Tanzania. Kwa nini walikataa?
Unapoitaja sensa nini unamaanisha? Naisi unanitesa na presha wanitia.
Jamaa, maana ya sensa nitawambia kabisa, tena msijeni dasa Pemba tunavyotumia kwetu mchanga mdogo, wala msifanye zogo, sensa matuta ya muhogo nami nishapalilia.
Ama kweli kwa hakika najua ushapotoka, lakini ninachokitaka nataka kukuambia.
Wanambia kitu gani? Hebu nipe kwa makini, wasema namna gani? Kijana unachelewa.
Hili jambo lina maana kwa Tanzania nzima, ndio mama kasema tuanze kuhesabiwa.
Hayo mambo ya zamani dadangu, samahani, dili ya mama na Huseni nimeshaishtukia.
Mnapoitaja sensa nini mnakusudia? Naona mnatutesa, kipi mlichosikia? Ama mnataka pesa mpate kutuibia?
Sisi hatutaki pesa, hili nasema kabisa, tunachokielimisha sikizeni sawa sawa. Mipango ya serikali kusudi ende kamili, pawe na idadi ya kweli, wajulikane raia.
Sasa nambari za nyumba ni kipi mlokipanga? Mbona mnayumba yumba nayo inahesabiwa?
Namba za nyumba haki.
Semeni kiuhakika, mbona mwatupa mashaka? Wapi mtatufikisha nasi tupate kujua?
Nisikize dadangu, hawasi kupe chungu, ni madili za wazungu nimeshazishtukia.
Kweli kaka,
Stori za mwaka jana kuna mambo wameona, wakaanzisha korona, walitaka kutua.
kweli kweli,
Baada juzi mwakani, juzi juzi mtani, wakaja Ukraini mabomu kuturushia, wakaikosa kabisa kuzikosa zetu pesa.
sawa sawa,
Sasa wajana sensa hisabu mpaka
watakutuibia.
Hili jambo lina maana, nisikizeni vijana, naumiani na homa hamutaki kuelewa. Hata mtu na mwanawe, nataka niwaambie, asipowajua wanawe balaa litatokezea.
sasa dada, tafadhali ngoja nikuulize swali, nini maana serikali? Sababu nitakwambia, nakwambia kwa wakazi kwa hapa kuna maborozi, hii nini yao kazi nyumbani wanatujua pia mwisho kwenye mtaa nyumbani tunapokaa, hisabu kila hatua watu wanaohamia pia kule safarini, vitambulisho melini tuonesha bandarani, wazee wanatujua.
Mimi
Nitokazongia kidogo nimefahamu, mwana nisije kulia nikaingia wazimu. Wenzangu nitawaambia Debora na Mariamu wajibu kuhesabiwa, sote tunahusika.
We mama ntilie, haki ya Mungu nikwambie, kesho katupikie kule naleta vibarua.
Kama inaonekana tumeanza kuelewana, lakini huyu kijana hajataka kuelewa.
Uje niambia makini nielewe kitu gani? Hebu niambie kwa makini nipate kuelewa maana ya kuhesabiwa.
Ni
Mimi ninalili na kuambia kuna milioni 100 kesho nazingoja.
kama bilioni 100 ambazo wazingojea, hata utapoletewa basi kwanza zatakiwa uzipigie hesabu, utumie kwa adabu, ndio utaratibu, kila kitu hesabiwa.
Kama napiga hesabu nizipige kwa hesabu ile nduize adabu. Nataka swali ungenipatia nikuulize makini, ni mtu mwenye akili tena uko kwa makini, akili umejaliwa. Hebu niambie yakini, nikae mimi nyumbani kwanza nitakula nini? Wapo mimi na familia.
Sensa hata nyumbani kwako akaja ugeni, lazima uithamini uweze kuitambua. Mkiwa watu wakili mtakula kilo gani? Na kama ni thinani hesabu ishazidia.
Wewe ndo kwanza hada nyumbani wanakata, ukijalala njaa mwara talaka utaambia.
Masuala ya kuachana nasema ile hakuna, nisikize kijana, sasa ninakuambia hesabu kwenye majuto ya mvuto na watoto nakuja na mpito, hata Mungu katwambia zaeni idadi fulani ambayo mwajiamini, mnajeza nyumbani wanakuhudumia.
Ngoja ili nipate werevu nikuone ushumbavu, ngoja nimuulize babu ndevu kusiri atonipatia. Hapa nikueleze, nimeongea na mzee kidogo ni ameze, sasa sema nasikia.
Babu Ndevu kasaidia kakubali pesa biwa 100%. Babu Ndevu nakwambia,
Hapa akili sawa kweli, mtu mzima dawa na miakili sawa sawa, tayari mheshimiwa.
kama ni kauli yako elimu imefika kwako, unipe kauli yako na maoni yako toa.
Mimi kwa kweli kauli nitasema kwa kweli, nakuja serikali kwanza kuwageukia. Mheshimiwa mgeni rasmi, hebu nisikize mimi mtu mzima hatumwi huwa anaagiziwa.
Kweli
Nami nakuagizia, nenda kwa mheshimiwa wote waheshimiwa ukanze kuambia. Mmoja naanza mlima, nenda kule kuna wakulima kazi ya kuhamahama kila unapouchea. Watahesabiwa vipi? Wanaranda kama pipi, ili kwa ufupi mapema kuangaliwa. La pili tuna wanguvu, pili tuna mashupavu, pia tuna walemavu waweze kufichuliwa. Lakini pia kwa mimi uko kwetu vijijini elimu iko ni duni, hapa debe napigia. Napigia debe zuri, sikiliza kwa makini, kazi yetu washairi selimu kwenda itoa. So tuna kama jukwani sisi tutakula nini? Hatuna pesa benki wala mfukoni, ni hatuna tamia.
Nawe ni wakati wako unipe maoni yako na pia changamoto zako na unachofikiria.
kufikiria hakuna, ila naona mwanana siku hiyo itafanana, mimi nitahesabiwa. Maendeleo hakika najua sote twapata, tena tutashereheka, nchi itaendelea. Peleka salamu kwao, kwa hao wakatao, maelimisho ndo hayo leo tunawapatia.
Nadhani tumemaliza hapa, tumekamiliza, elimu imependeza na nyote mumeelewa. Mulioko majumbani, muendao safarini na wavuvi baharini, sasa munaagiziwa. Siku hiyo mkiondoka, jambo tunalolitaka taarifa kuziweka nyumbani kuzikutia. Ekeni taarifa ndani kwa mlio mwacha nyumbani, mwingie hesabuni ili mambo ende sawa. Mwisho la kuagiza ambalo twampongeza pongezi kabila kiza, hongera Mama Samia, makofi mpigieni, vigelegele pembeni, mama anajiamini 100%.
Wewe kwa mama barani, kwa mjomba Huseni, Huseni namba 1 katika visiwa, kafanya mambo makuu tena kama sikukuu kwa uchumi wa bulu kwa 100%.
Ndiyo maana una koti sasa natia raiti, nimeona baba njiani anatembea.
Baba kwa hayo mabati ndio mama iko fiti, nchi yetu madhubuti iko kama maskati miaka itaendelea.
Inshallah ukarima, Mungu atupe salama. Hapa mwisho twasimama, beti tunazikomea.
Basi muunge omba dua kwa siku tukijaliwa, tusije tukaugua siku ya kuhesabiwa.
Basi Rabbana atina fil dunia hasana wa qina adhabana, Mola takabali dua.
Amina. Amin.
Amin.
Tunakuomba Wahabu uliyetupa kitabu, tujalie hesabu siku itapotimia. Ya Rabbi
Amin.
Amin.
tujalie viumbe tuhesabiwe, takwimu ingie, mambo yetu ende sawa.
Amin.
Naondoka uwanjani, jina langu sikizeni, mpate nikwambieni, mpate kunitambua. Jina langu kamilifu Kasimu bin Yusufu, pia la umaarufu leo nitawaambia. Mie sio yeboyebo na wala soko shibo, ndo zero kasorobo kama mnanisikia.
Jina langu la awali naitwa Isali, nimezaliwa wa pili hapa katika visiwa, ila jina la kuhariri ni Dokta Mashairi, siri ya mashairi kutibu nimezoea. Sasa niulizeni mimi ninatibu nini? Haraka nikwambieni mje mnapougua. Tiba maradhi yangu ninayotibu wenzangu, mimi natibu majungu hadi gonjwa la umbea.
Asha binti Saidi, jina nililobarizi nimepewa bila wadi, nyumbani ninatumia, ila la kimaarufu ukinita sina hofu, mwenyewe ninajisifu tena ninafurahia.
Popote pale niliko mimi jina mwaliko, mwana wa Kindengereko mwenyewe ninatumia. Mwana wa Kindengereko popote pale niliko, chakiwaza moto moto leo.